Dua uswaim ni dua ya mwenye kufunga. Mwenye kufunga dua yake hairudishwi, na mwenye kufunga atakana kila wakati awe anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu, ndugu zangu katika imani, sio ugonjwa kama ambavyo watu wengine wakifunga basi siku nzima yeye anakuwa ni mwenye kulala. Na msikitini sio sehemu ya kulala, ni sehemu ya kufanya ibada. Usisubiri mpaka kumi la mwisho ndio ukafanya itikafu. Anza kufanya itikafu hata kumi la kwanza hili, anza kufanya itikafu. Sio upoteze muda wako kulala, unapoteza muda wako katika mambo ya laghawi, mambo ambayo hayana msingi. Kaa msikitini, soma Qur'ani, omba dua, swali sana sunna, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchuma. Angalia mwezi huu ukifika, watu wanavyojaa misikitini. Kila mmoja nafsi yake inatambua kwamba sasa umeingia mwezi, sio mwezi wa kufanya maovu. Kila mmoja nafsi yake anaibana, anaivunja nafsi yake yakubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Kwa hiyo omba dua sana, ili kama umeingia msikitini mwezi wa Ramadhani, basi usitoke, ubaki kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Usiwe wewe unaingia basi umeweka azma Ramadhani ikiisha tu na wewe utoke. Hapana, omba dua sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kubakisha msikitini. Kuomba dua ni ibada, ndiyo maana dua Allah subhanahu wa ta'ala amekataa na amekataza watu kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuomba kiumbe, basi elewa kwamba wewe umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa hablu matin, dua ni kamba madhubuti, kamba ambayo haikatiki, kamba ambayo ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala inakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tushikamane na kamba hii ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.